Baada ya kuvamiwa, kiongozi huyo alifikishwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili na kulazwa katika kitengo cha Moi, ambapo umati wa watu wakiwemo waandishi wa habari kutoka vyombo mbalimbali hapa nchini walionekana katika hospitali hiyo kwa lengo la kufuatilia afya yake, ambapo ITV ilifanikiwa kuingia hadi ndani ya chumba alicholazwa na kukuta amelala kitandani, ambapo mhariri mtendaji wa gazeti la Nipashe Bwana Jesse Kwayu, mbali na kuonyesha kusikitishwa na tukio hilo, amesema Bwana Kibanda ameumizwa vibaya.
Mimi nafikiri hali yake ni mbaya. Ni mtu anaumwa sana, naona kama uso umevimba, jicho kama limevimba kabisa. Kwa hiyo ni hali mbaya, kwa kifupi ni hali mbaya. Yeah.
Na pengine kuweza kuzungumza chochote.
Yeah, amezungumza lakini kwa shida sana, kwa shida sana, lakini mtu hapo anaona kwamba anaumwa sana, ana maumivu makali.
Kiongozi mwingine wa jukwaa la wahariri Bwana Theophil Makunga amesema mwenyekiti huyu ameng'olewa baadhi ya meno, kuchomwa na kitu chenye ncha kali jichoni, kupigwa kichwani pamoja na kukatwa ukucha wa kidole chake kimoja.
Kwanza tumeshtushwa sana na tukio hilo ambalo limempata mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri Bwana Absaloum Kibanda. Kilichotokea ni kwamba jana usiku majira ya saa 6 hivi, wakati Absalom alipokuwa anarudi kutoka kazini, akafika nyumbani kwake na gari, akapiga honi ili mlinzi amfungulie kwa ajili ya kuingia kwenye nyumba yake. Wakatokea kundi la watu wakamvamia, wakavunja gari lake, kioo cha gari lake, wakamtoa nje, wakaanza kumshambulia. Mlinzi wakati huo alikuwa anahangaika namna gani angemsaidia. Baadaye alifanikiwa kuwaarifu majirani, majirani wakajitokeza pale baada ya wale jamaa waliomshambulia kuondoka katika lile eneo. Sisi jukwaa tunaamini mpaka sasa kwamba hilo tukio limemtokea mwenzetu kwa sababu ya kazi yake, ingawaje tunaachia mamlaka zinazohusika kwa ajili ya kufanya uchunguzi ili baadaye ijulikane imekuwaje. Nimemwona pale ndani kwamba ana majeraha kichwani, ameng'olewa baadhi ya meno, kidole chake kimoja kimekatwa ukucha na jicho lake moja limechomwa kitu.
Yeye kutokana na maelezo yake ya awali anasema aliona watu watatu wakiwa wamemvamia, mmoja akiwa na bunduki, wawili. Kwa hiyo lakini wakati wanampiga walikuwa wanaendelea kusema piga, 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 na ikafika mahali wakafanya kama conversation kati ya wale wenyewe kwamba tumpige na risasi, wengine hapana. Kwa hiyo wakamwacha.
Kutokana na tukio hilo, serikali kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani imelaani tukio hilo, ambapo maafisa wanne kutoka Jeshi la Polisi makao makuu wameteuliwa kuungana na Jeshi la Polisi kanda maalum ya Dar es Salaam kwa ajili ya kupeleleza tukio hilo ili wahusika wakamatwe na kufikishwa katika vyombo vya sheria.
Afisa waandamizi wa jeshi la polisi walienda usiku ule pale Muhimbili, na katika tukio lile ikiwa ni pamoja na Mheshimiwa waziri wetu wa mambo ya ndani alifika pale. Baada ya kumjulisha, kusema kweli alionekana kujali sana. Kwa hiyo naye alifika pale Muhimbili usiku, akaona hali ile, akaongea na madaktari. Kwa hiyo tukio hili linaendelea kuchunguzwa.
Nikiripoti kutoka chumba alicholazwa mwenyekiti wa jukwaa la wahariri hapa Moi jijini Dar es Salaam, Sam Maela, ITV.